Mziki wa Kibembe nilikuwa natukanwa sana. Kumbe watu walikuwa wanajua mimi natengeneza kupata mashabiki kwanza hapa nyumbani kwetu kwa lugha yetu. Nikawini hilo. Baada ya mimi kuwini, wasanii wengine walianza kurudi hapa kuja kuimba kwenye mziki wa Kibembe kwa sababu sisi tumewini. Kwa hiyo nikaja kuamini kwamba ndugu zetu washatujua na ndugu zetu wana hali zile za kumzoea mtu. Kwa nini tutengeneze vitu vingine vya utofauti? Ndio pale nilipoanza kubuni, na hata kwenye mazingira yangu anaongea mimi ni mkimbizi, vitu kama hivyo. Nikaja kutoa It Is My Time, nikabeba ujumbe ambao umebeba maisha yetu ya huku. Kwa hiyo It Is My Time ilipokelewa kwa ukubwa, na sina ujanja wowote kwamba nilifanya kitu chochote kile, hamna, ni watu tu walipenda. Na kikubwa tuzingatieni mitandao ya kijamii. Kwa sababu TikTok, Instagram unaweza kaonekana sehemu yoyote bila hata mtu kusubscribe wala kufollow kitu chako, yani vyovyote anakuona. Kwa hiyo kubwa, sina ujanja wowote na hakuna mtu ambaye amefanya Nyago awe hivi. Lakini sasa baada ya It Is My Time kuwa kubwa, ndo wakaja wadau, kama mlimuona mzee wangu Madii akanisapoti. Baada ya kusupport akanipeleka kwa Chino, vitu kama hivyo. Lakini sina ujanja wowote. Niliona watu walikuwa wanasema nimelipa, nimefanya hivi, waache kuongea hivyo na kupotosha jamii, kwa sababu mimi sina hela kumlipa Chino. Sina hela kumlipa Madii nitembeze kwenye gari ya Range. Sina hiyo hela. Unaelewa mzee wangu? Kwa hiyo vitu vingine ni support tu, mtu ameamua tu acha udogo ni support. Na kingine kikubwa, watu wanapenda haya mazingira yetu. Wanapenda hivi tunavyoishi. Unaona hii tushacha, unajua kuna vitu tulivitengeneza mpaka ishachangamsha. Mimi naona mpaka clips wengine wadogo na wanaanza kuongea kama mimi, yes, hapa watu tumeitikia. Na maana tunatakiwa tufanye vile vitu viwe vingi kwa sababu gani? Na sisi tuna nafasi yetu. Ndio kitu ambacho watu wanashangaa, kwa nini sasa amerudi tena Nyarugusu? Hapa ndo nyumbani. Sasa Diamond akifanya hivi yuko Uingereza, yuko wapi? Lakini atarudi Tanzania. Na mimi ndio kama nimerudi nyumbani. Watu wanachukulia tu kwamba sasa hivi nyumbani kwa sio ni Mtanzania. Sawa, kote ni kwetu, lakini Nyarugusu ndio nyumbani kwangu mimi.
Sawa, kitu ambacho ningetamani kukisikilizia kwa upande wako ni kutokana na maswali ya watu wengi.
Yeah.
Watu wamejiuliza maswali, lakini pia watu wamezungumza, kila mmoja kwa upande wake kuhusiana na kauli yako ambayo umeitoa kuhusiana na ukimbizi, kwamba wewe si mkimbizi ila wazazi wako ndio wamekimbia. Hii labda unaielewesha vipi kwenye media za nyumbani sasa, angalau Wakongo wanakusikiliza?
Asante sana. Kwanza nimeshukuru sana, ni ndugu zangu, nishukuru kwa sababu wazo nililoliongea limeongeleka na watu wengi na watu wengi wamelipokea vizuri. Kwa sababu gani? Mimi napendaga ndugu zangu tu tunajua vitu ingali hatuvijui. Vitu ambavyo hatuvijui, Zua vijue, huyu avijue, kila mtu avijue. Kwa sababu gani? Mtoto kama huyu au mimi hatujakimbia vita. Hatujui vita ni nini. Sasa ukija kuniuliza kwamba bana wewe ni mkimbizi, mimi sio mkimbizi. Kwa sababu naamini ukiniuliza wewe ni mkimbizi, hapo patakuja swali, ulikimbiaje Kongo? Ulikujaje? Sasa baada ya kuniuliza nilikimbiaje, mimi nitamjibu nini? Wakati nishakubali mimi ni mkimbizi. Lakini sasa inaongeleka hivi, wakikuuliza bana wewe unaishi wapi? Naishi katika kambi la wakimbizi. Unaelewa kitu ninachokiongea? Na mama yangu na babangu ndo alikimbia vita kutoka ko. Mimi sijakimbia vita. Naona kwa wale ambao wanaongea, wale ambao wana mvi, kweli wanaweza kuwa wamekimbia. Kwa wasanii wetu kuna wengine walikimbia vita kweli, wale sawa ni wakimbizi. Ila kwa Nyago mimi sio mkimbizi, sijakimbia vita. Ila mimi ni mtoto wa mkimbizi. Naelewa ninachokiongea. Kwa kikubwa tuwe tunaelewesha hawa vijana wetu, hawa watoto wetu, kwa sababu kesho kesho kutwa hawa wanaweza wakakubali wakataka kuwa wachukue uraia wa Tanzania. Wanaruhusiwa, hata mimi sababu nimezaliwa Tanzania, naruhusiwa. Naweza nikataka tu niseme bana mimi na mambo ya ukimbizi nimeachana nayo, nimeachana nayo. Inawezekana. Lakini sasa kama mtoto wetu ametaka kuomba hivyo, atamuuliza sasa wewe ni nani? Utakuta mtu anakuambia mimi ni mkimbizi. Au ulikimbia Kongo lini? Huyu atamjibu nini mtangazaji? Au atajibu nini immigration? Hajui. Kwa hiyo mimi ukianza kuniuliza vitu vya ukimbizi nakwambia muulize na mama yangu, mimi sijui chochote. Kwa hiyo kikubwa mimi ni mtoto wa mkimbizi. Na ndio maana naitwa mkimbizi.
Sawa, maswali yangu mawili ya mwisho alafu niwachie wengine. Swali la kwanza ni kuhusiana labda na upinzani ambao uliopo mpaka sasa. Nyago Man amekuwa msanii ambaye kidogo anaonekana na mafanikio mengi. Watu wanapigia mstari kwamba mafanikio yake ndio inasababisha labda wasanii wengi wampige vita. Hii labda inaweza ikawa ndio ukweli kwamba mafanikio yako ndio inasababisha, inatokana na vita ya watu ambao wanakuwa wanakupiga kama wasanii, au labda ipo vipi na unaweza kuizungumziaje kwa machache?
Kwenye hatua ya mafanikio kwa ndugu zangu wa Bembe, wakikuona ndugu zangu wa Bembe wanakuwa na sehemu ambao wamemtabiria mtu. Nyago ataimba sana lakini ataishia shia Nyarugusu, hatotoka Nyarugusu. Ndio ndugu zangu walivyo. Wakiona umeanza kupiga hatua ya kutoka sehemu nyingine kwenda nyingine, Mbembe hapo hapo anakuwa adui yako. Namshukuru Mungu kwa sababu nimeanza kutengeneza mashabiki wengine tofauti na ndugu zangu. Hilo namshukuru Mungu sana, kwa sababu hii ingekuwa hatua ya mimi kuzima, isingekuwa hata msanii. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu sasa hivi nimetengeneza watu wengi wa nje. Hata ndugu yangu asiponisikiliza anasikiliza mtu mwingine. Kwa hiyo ndugu zangu ndio walivyo. Nitakutolea mfano. Hapa alitoka Polite, alitoka Diki, alitoka nani, wote wanaenda kufanya media huko, media tour. Ile ni kujitangaza. Sikatai zile media tour, ni kujitangaza. Lakini unajitangaza kwa namna gani? Je, unakumbuka ndugu zako kama wapo? Mimi sitokudanganya, mimi nafuatiliaga vitu vya hapa nyumbani kwetu sana. Mimi nafuatiliaga interview ya Diki anaongea kwamba mpaka mama yake ashafariki. Ili Watanzania wamsikilie huruma. Huo ni ujinga mzee wangu. Mama yako amefariki, amekufaje? Wengine kusema mimi sio mkimbizi, wengine wakataa, lakini mimi nimeenda na ule uhalisia wangu. Mimi ni Mbembe, mimi ni hivi hivi. Kama hata niua niueni, lakini mimi hivi ndio uhalisia wangu kwa hapo. Lakini kikubwa wale walienda ndugu zetu, baada ya kuona wao wamefanya vile, walianza kuwakataa. Sasa mimi nilichokuwa nakiogopa ni wale ndugu zangu nikataa, lakini nishukuru Mungu kwa sababu It Is My Time imesikiliza na watu wengi tofauti na ndugu zangu.
Sawa.
Kwa hiyo kikubwa cha kusema ni kwamba Uje kuniambia tu kwamba kwa nini nasema watu wanaanza kunichukua sababu mafanikio. Ndugu zangu ndio walivyo. Na ndio maana kwenye ngoma yangu historia ambayo nimeimba na Chino, nimeimba balanga senge ibabo ibabo. Yaani na bino bino vile vita. Yaani ukipata inakuwa ni vita. Ukishapata tu anaanza vita na wewe. Yaani ndugu zangu ndo walivyo, ndo walivyo hivyo. Yaani hatuwezi kubadilisha, lakini kikubwa niseme kwamba namshukuru Mungu kwa sababu dunia inaenda inafunguka. Watu wanaenda wanabadilika, na mimi ndugu zangu wenyewe watabadilika kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeshabadilika. Ule ubembe na mimi ulishanitoka kwa sababu mimi sinaga chuki na mafanikio ya mtu. Kwa sababu hii hatua ambayo mimi nimepiga, Founder alipiga hatua. Sidhani kama kuna siku mliniona kwenye media nikamtukana Founder, wala kutukana, wala kusema lolote. Na sidhani kama kuna ndugu yangu yoyote ambaye alipanda kwenye media kumtukana Founder. Lakini kwa sababu ni Nyago, mimi ndio kioo cha Wabembe. Ai, leo ulale wapi? Mpaka Kongo, mimi ndio kioo cha Wabembe. Kwa hiyo mimi nikifanya jambo lolote likiwa dogo likiwa kubwa, mimi ndakukumbusha, mimi niliwahi kuvaa beseni.
Nakumbuka.
Ilikuwa nazungumzia kambi nzima, sehemu yoyote nilizungumzia kwa sababu ya Nyago.
Kama angalia kamera.
Mimi niliwahi kufanya EP, uzinduzi wa EP. Sidhani kama kuna mtu yoyote akujuaga hivyo. Kwa hiyo mimi huwaga ni kioo. Kwa hiyo nikifanya jambo lazima watu walizungumzie. Kwa hiyo mtu yoyote kuzungumzia jambo langu mimi naona kama ni jambo lile, lakini kikubwa ndugu zangu ukifanikiwa wanakuchukia.
Mimi na swali moja kwako, lakini swali la mwisho kwa Dogo Zuu.
Yeah.
Nyago anajipangaje labda kwenye kumudu aina mbili ya mashabiki kwa sasa ambao ulionao mpaka sasa, Watanzania lakini pia na Wakongo?
Asante sana. Swali nzuri sana, na sio tu wa Tanzania, mpaka Warundi wananikubali.
Yes.
Lakini kikubwa niseme kwamba wote najua wanataka nini. Mimi ni mtu ambaye nikipata shabiki mmoja huwaga najua shabiki wangu mmoja nikitaka kudumu naye nitadumu naye kwa hili kwa hili. Kwa hiyo naamini hao mashabiki ambao nimewatengeneza sasa hivi, mimi najua njia gani nitawapitisha na njia gani ya kudumu nao. Lakini kikubwa ndugu zangu watakachokijua, kupata ngoma za Nyago sasa hivi itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu nina kazi kubwa ya kuandika ngoma kupendwa na watu zaidi 1000, zaidi ya 300 huko ya watu wanataka tu wapende kitu ambacho Nyago anakifanya. Kwa hiyo kikubwa mimi nina kazi kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu watakuwa wanasubiria sana. Hawa kina Zua, kina Bobu watakuwa nawapa ngoma za ndugu zetu, wasubirie kwangu. Kwangu itakuwa ni unatakiwa usubiri sana. Hata miezi mitatu, miezi minne zikapita, hata mwaka sawa. Kwa sababu natengeneza kitu bora tena. Kwa kikubwa nitaweza kuwadumisha kwa sababu mimi najua nini. Mimi nikipata mshabiki mmoja, huwaga najua jinsi gani ya kufanya mshabiki abaki kuwa mshabiki wangu. Ndio ninavyokuwa, kwa sababu anza kuimagine mimi nilianza kutengeneza ngoma za Bembe to the World kwenye mwaka wa. Nikawatengeneza Wabembe wote wakaniamini mpaka muda huu. Hakuna siku moja Mbembe atakwambia Nyago amezima, haipo hiyo siku. Na kuna muda sitoi kazi kabisa, niko kimya. Kwa hiyo kikubwa mimi najua jinsi gani ya kucheza na mashabiki, naamini wa Tanzania waendelee tu kunifuatilia mimi na Warundi endelee kunifuatilia, East Africa yote endelee kunifuatilia, mimi naamini watapata vile vitu ambavyo wanavitaka kwa Nyago.
Aha. Sawa, wanasemaga kama hauna kile ambacho unachokitafuta lazima upende kile ambacho ulivyonacho.
Yeah.
Dogo Zuu tumpe sifa kidogo angalau, kwa sababu ni moja kati ya wale madada ambao wanatuwakilisha, sio kiushabiki, lakini ukiangalia inaonekana hiyo numbers wapi na hatua zake.
Asante sana. Yeah.
Dogo Zuu, kulingana na hatua ambazo umezipiga mpaka sasa, unajisikiaje na kipi ambacho labda unaweza ukawaambia madada ambao wanakutazama kwa hapa kwetu?
Yaani furaha ni nyingi sana mpaka imepita kiasi. Nikidhani kufika kule ni nguvu za Mwenyezi Mungu, lakini pia mimi naweza nikamshukuru Nyago. Kwa najua mimi kufika pale ni mkono wake Mwenyezi. Kwa mimi yani ninamshukuru tu Nyago jamani, na wengine wanaonitazama wajue
Kwa watu ambao pengine wanaweza wakawa kama wanajifanya wapinzani au wanalinganishwa na wewe, mashabiki hao wanawalinganisha, ujumbe ni upi labda?
sio vibaya, sio vibaya, wajisikie tu, lakini najua ukweli mnaujua. Ni kama watu wanavyolinganisha Nyago na watu wengine wa ajabu, lakini ukweli mnaujua uko sehemu gani. Wao wajilinganishe tu, hiyo ni watajua wao.
Kipi ambacho tutakwenda kukiona kwa upande wako kama mabadiliko kwenye muziki?
Mabadiliko yapo, nikidhani kwa kule tumeona vingi na tumeona wasanii wakubwa wanavyofanya na wanavyoishi, na nikidhani ile tumejifunza ya kule watu wanaishi maisha fulani huko tofauti na huko.
Fazili.
Nadhani nilipoenda kule nimejionea na tumejifunza pia.
Sawa, swali langu kwa Beberu ni kwamba umefika Dar es Salaam na kuna mambo mengi utakuwa umejifunza.
Yeah. Yeah.
Natamani kujua kuna njia zozote ambazo umezitengeneza za kutupeleka international tofauti na Tanzania tu peke yake.
Kata tu, kata akate kama amechoka.
Unajua hatua kwa hatua hii inaweza ikafanya hata miaka 3 au 4 5, mimi sijui Mungu amenipangia nini. Lakini kikubwa mpaka sasa hivi tuje kufuatiliwa na Tanzania. Kumbuka kuna miaka 4 Nyago ametokea huko anapambana tu.
Ingia kupicha upige picha.
Anataka apige hatua.
Okay.
Kwa hiyo tuendelee kusubiri, kikubwa tu.